Vile nimeimba hiyo wimbo ya damu ya Yesu.
Ndio.
Biblia inasema kwamba ati wana wa Israeli walipaka damu kwa nyumba zao, kumaanisha kwamba hiyo damu, wale ambao walikuwa ni Waisraeli na wakupaka hiyo damu waliangamia, na wale walikuwa ni wa Egyptians na walipaka hiyo damu hawakuangamia.
Yes. Mm. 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 Kabisa. Mm. Mm. Yeah.
So it's choice.
It's a choice.
Kuna wale Waisraeli waliona hii huu nani wanatuambia tupake madamu, imagine ati damu ya kondoo, si afadhali tukule hiyo kondoo, tutakula ama tuta nini, unaona tutapaka kwa milango.
Mm. Imagine. Eh. Ama ni damu tutapaka kwa milango.
Ah, wewe acha tu tuachie za ovyo.
Eh.
But acha nikwambie kitu moja, there is something called consequences.
Mm.
The consequences are very bad because you have to pay them.
Mm. Yes.
Ukikuwa umepata mimba leo, unajua hii time ya COVID kumekuwa na mambo mengi sana.
Mm.
Watu wameingia na addiction, kwanza wavuta bangi, wamekuwa kwa drugs, pornography, watu wamekuwa na watu wamefanya sex, watu wamefanya mambo madhambi mengi sana, lakini bado uko na tumaini, kwa sababu kama hujakufa bado there is still hope.
Mm. Yeah. Mm. Mm. I'm telling you. Mm. Yeah. Mm. Sure.
The Bible says it's better a dog that is alive than a dead lion, than a dead lion.
Mm. Mm. Mm.
Yaani mbwa ule aliye hai ni afadhali kuliko simba aliyekufa.
Yes. Simba aliyekufa.
Kama uko pale ulipata mimba, ulijipata kwa situation, kwa sababu pia mimi mama rafiki yangu mwingine alikuwa ananiambia mtoto wake amekuwa na addiction ya bangi, amevuta bangi sana hii time.
Yeah. Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Bangi hakuna tu mtu anafanyaga nayo.
Mm.
Unavuta tu ati una meditate.
Mm.
Ati umechill tu una meditate nini?
Mm.
Umeelewa? Bible inasema be ye transformed by the renewal of your mind.
Mm.
Meaning vitu zote ambazo tunakula kwa hii dunia zinafanya mind zetu zinakuwa expired. That's why unakuta watu wanakuwa depressed. Unakuta watu wanaanza kujinyonga, watu wanajiua, watu wanachukiana.
Mm. Mm.
You are depressed.
Mm.
But when the joy of the Lord is your strength, joy becomes your portion.
Mm. Mm. Hallelujah.
Peace becomes your portion.
Glory.
Love becomes your portion.
Ndio.
And you live yani an abundant life in Christ Jesus.
Yes. Hallelujah.
Kwa sababu once ukishaamua maisha yako unataka kuishi kama mtu ambaye ajali. Hawa watoto wa Israel wengi sana hawakufikaga hata hiyo Canaan.
Mm.
Kwa sababu hiyo mambo ya kunungunika, ya kutojali, nini kwani huyu Moses nini?
Yeah. Mm, mm, mm. Tunaambiwa huyu Musa asituletee hapa pia.
Huyu Moses anatufanya ndio anajua sana.
Ndio. Yeah.
Hawakuona.
Mm.
Lakini wale ambao walikuwa na hiyo tumaini, ambao kina Joshua walifikaga tu.
Mm. Yes. Mm. Na kina Kalebu hao.
Na kina Caleb walifikaga tu.
Yeah. Mm.
So kuna maisha ambayo Mungu amekuumbia.
Ndio.
Maisha ambayo iko mbele, because anasema I knew you before I formed you in your mother's womb.
Mm.
Anakujua, anajua mipango ambayo ako nayo kwa maisha yako.
Mm. Mhm.
Lakini wewe sasa ukikata cut short, shortcut, utasema ati Mungu alitaka uende mapema, because kuna vifo za kujitakia.
Mm. Yes. Ndio. Yes.
Leo ukivuta bangi, ukunywe pombe, upeleke gari, uanguke na gari, utasema ati Mungu alikutakia?
Mm. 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 Mhm. Hapana.
Hapana, wewe mwenyewe ulijitakia kile kitu.
Yeah. Kwa hivyo wajue kwamba kuna consequences.
There are consequences. But let me tell you one thing.
Mm. Yes.
You can choose life today.
True.
There is still chance to choose life today.
Yes. Mm.
Hata kwa wale wazazi wako pale, because wazazi wamekuwa na very hard time.
Mm.
Unajua wakati mwingi wazazi wamezoea watoto wako mashule, wazazi wamekuwa na depression, wazazi wamekuwa let down a lot.
Ndio. Mm.
Wengi sana wamefeel ni kama hawako worthy, wengine wanafeel ni kama hawako parents enough for their children, because wengine wanafeel ni kama hao ni ma failures as parents kwa sababu ya vile matokeo ya watoto wao.
Mm. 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 Yeah. Mm.
Wengine ni kwa mandoa zao, marriage zimekuwa very much affected.
Yes. Mm.
Because wacha nikuambie kitu moja, kitu ile ya kwanza shetani aliaffect ilikuwa ni marriage.
Ndio. Mm. Mhm.
Kwa Garden of Eden, wakati Adam alikuwa peke yake, shetani alikuja?
Yes. Mm. Hakuja.
Hakukuja.
Mm.
Kwa nini hakukuja? Hakuongea wakati Adam alikuwa anaongea na samaki, akiongea na monkey huko, akiongea?
Mm. Mhm.
Lakini wakati Eve alikam tu hivi, shetani alikam.
Ndio, akaja sasa. Yeah.
Because hataki kuona familia, hataki kuona mema kwa maisha ya watu, hana wema wowote.
Mm. Mhm. Mm.
Unanielewa? He is a liar.
Ndio.
He has nothing good in our lives.
Yes. And a thief.
He is a thief.
Mm.
You know, he is a killer.
Yes.
He has nothing to do with your life.
Mm.
Hana mema yoyote. Na ndio maana wakati kama huu wa Christmas ni ukumbusho mkubwa sana ya kwamba muumba wetu aliacha enzi na utukufu wote ili aje aweze kukuokoa mimi na wewe.
Yes. Ndio. Amen. Amen.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wake pekee,
Hata akamtoa mwanawe wa pekee. Ndio, ili kila amwaminie asipotee, awe na uzima wa milele.
amwamini asipotee, awe na uzima wa milele.
Hallelujah.
Na wewe uko pale, wewe ni youth, hautapotea.
Amen.
Ukimkubali huyu Yesu Kristo utakuwa na uzima wa milele.
Amen. Amen.
Mimi mwenyewe nilikuwa nafikiria maisha ni kuvuta ndom, ni hiyo maisha ya nini nini.
Mm. Mm.
Lakini sasa hivi nimefika miaka, nimeona maisha mengine zaidi.
Mm. Yes.
Nafikiria yani nitakuwa na matrack ngapi za kufanya crusade.
Mm. Imagine.
Nataka sound kubwa ya kufanya crusade. Nataka kufanya vile kina Bonnke walikuwa wanafanya.
Wow.
Nataka kuacha jina langu hapa hivi kama kina Paul. Kwa nini nitaje kina Paul na Paul wako kwa hii dunia?
Wow. Wow.
Mimi ndo niko hai leo, Paul hayuko hai. Mimi Lady B hapa ndio niko.
Wow.
Lazima niendeleze the acts of akina Lady B.
The acts of Mama Taifa.
Tell you.
See the acts of the apostle, the acts of me and you.
I tell you. Amen. Yes.
Yes, we are making this our book. We are rewriting this Bible.
Hallelujah. Amen. Amen.
And to see the glory of God in your life, you need to give your life to Jesus Christ.
Mm. Mm. Sure. Amen.
And you need first of all to forgive yourself.
Mm. Yeah, ni muhimu.
Forgive yourself.
Yeah.
Forgive yourself.
Mm.
Hata kama umeanguka vipi, jisamehe.
Yeah.
Kuna nafasi.
Ndio.
Mzazi samehe watoto.
Yes.
Yaani tusameane, yani mali watu wameanguka tusameane.
Mm. Amen.
Kwa sababu bila msamaha pia wewe huwezi samehewa.
It's true. Shikilia pale Lady B.